Umeamka poa ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Chakale ni dhahabu, maneno ya babu zetu zamani. Zari the Boss Lady ameonyesha smile la maana sana baada ya kupewa bonge moja la zawadi kutokea kwa Diamond Platnumz. Maneno yamekuwa mengi sana mtazamaji, ngoja nikuwekee sawa hapa. Ndio maana upo karibu na GOSSIP Gossip Unlock kwa sababu ya kufahamishwa kiundani zaidi taarifa yoyote ambayo inawezekana hauielewi vizuri, kuna hiki na kile au vipi bwana. Juzi kati bwana, nakumbuka nilikusogezea info ama habari ambayo ilikuwa inahusiana na birthday party ya Zari the Boss Lady, yani wiki ya Zari ambayo ameamua kufanya birthday party ama kusherehekea birthday party yake kwa namna nyingine ama kwa aina ya tofauti na vile ambavyo watu wengi wameshazoea. Wanajua pia na ustaa ambao yuko nao Bituk nao, nafikiri ni jina moja ambalo hupenda kuitwa na watu kama kina Mange, watu kama kina wale masimu zake wale, vipi bwana. Anyway, mimi niachane na huko, I'm just kidding. Moja kati ya kitu ambacho kinanifanya nijisikie vizuri sana ni kuona Diamond Platnumz pamoja na Zari bado wako na mahusiano mazuri sana. Hivi haya maswala pia mengine kuna mshikaji kaandika hapo down anasema hapa kipolo kinapashwa. Mimi hizi stories za vipolo na mimi mgeni mtazamaji, so wewe unaweza kuniambia pia maana ya vipolo kupashwa ni nini? Diamond Platnumz bwana ametafuta, amezunguka mwanaume akatafuta zawadi we ya kumtolea Zari kwenye birthday yake, lakini kuna zawadi ambayo amegumiana nayo akaona hii inafaa kumpa Zari the Boss Lady. Sasa tatizo sio zawadi au vipi Chibu? We Chibu, zawadi imezua gumzo kwa sababu kama unakuwa ukitizama vizuri kuna Zari kashika hapo kashika kijizawadi ambacho ndani yake kina vijigol fulani hivi na nini, alafu ukigeuza kuna maua fulani, so zile ambavyo kinakaa ni kinakaa kwa style fulani ya love. Hapa Platnumz amekuwa anawachanganya watu sana, yani watu wanajiuliza sana. Nakumbuka pia hapa katikati kulikuwa na taarifa za Chibu kuonesha kabisa dalili mwanetu kwamba yuko tayari ama anafeel kabisa kurudiana na Wema Sepetu, Wema Abraham Sepetu. Sasa sijui zimeishia wapi, lakini pia hapo hapo anarudi tena kwa Zari kuonyesha ye na Zari wako vizuri kabisa. Lakini mimi nafikiri kwenye hili sioni kama kuna ubaya, kwa sababu hawa watu wamezaa. Diamond Platnumz pamoja na Wema hawajazaa, lakini na Zari wamezaa. Kwa hiyo kama kuna chochote ataendelea kukifanya sio vibaya, ni kuappreciate kwamba mama umeamua kunizalia hata watoto. Kuna watu waliniita domo enzi hizo wakagoma kabisa, wakatoa mimba zangu, lakini wewe ulikubali ukasema we domo, ngoja nikubless mtoto. Afu siku hizi ndo wale wanaita lips denda au vipi bwana? Unajua fanya yote mwanangu, cheza uchezavyo, lakini pesa pesa pesa, tutafute pesa ndugu zangu. So ukishazitafuta pesa kunaga tatizo, hamna kinachoharibika kwenye maisha haya, mengine hapo tu. Kwa wale ambao tunatafuta pesa na tunaelewa nini kinapatikana kwenye pesa, utakuwa unanielewa vizuri sana. So tutafute pesa wanangu, haya mengine wanasema kwenye Biblia wanasema tafuta mengine, tafuta maarifa, haya mengine utazidishiwa. Bwana, sasa sijui tuishi na lipi au vipi bwana? Lakini mimi nikushauri tu kwa leo mtazamaji wa Gossip Unlock, basi fanya hivyo, tafuta namna ya kutafuta pesa. Haya mengine haya bwana utazidishiwaga, lakini uzidishiwe kwenye zile pesa zile. Hapo hata dada zetu ndo wanatuonaga ma gentleman au vipi bwana? Unajua nini maana ya nguvu ya pesa. So Platnumz ameafford kupata zawadi yake nzuri ambayo ameamini inaweza kumfaa Zari the Boss Lady. Kiukweli Zari nimeona amesmile kinoma noma. Zari ameonyesha love. Zari kafurahi kupewa zawadi na Chibu Denga, Chibu Mondi au vipi? So wewe pia unaweza kudropisha down comment yako. Nikwambia pia natamani kuona naandika kila la heri na kumuishi Zari the Boss Lady kwenye birthday hii hapa ambayo amekuwa kwenye wiki ambayo anasherehekea birthday yake, kwa sababu ni jambo zuri pia, lakini pia unamtakia kila la heri kwa sababu maombi tukiombeana vizuri, basi Mwenyezi Mungu anaamini kwamba wewe ni mtu wa watu pia, achana na yeye kukujua, lakini watu ambao wanakuwa wanakuombea mazuri, kuna vitu vingi, milango baraka nini zinakuwa zinafunguka au vipi bwana? Naamini wewe pia una wish one day kuona wana ama jamii inakutakia mazuri ama inakuombea kwenye kila laheri kwenye birthday yako. Najua mpo wengi mmezaliwa this time wiki hii pia huu mwezi, nawatakia pia birthday njema wanangu wote ambao mmezaliwa wiki hii, baba, mama, dada, kaka, wote ambao mmezaliwa wiki hii na mwezi huu hapa pia muwe blessed, kila mnachokifanya basi mkafanikiwe zaidi ya jana na leo au vipi? Lakini pia milango ya baraka iweze kufunguka sana kwenye chochote ambacho kile mnakifanya. Ni kwa niaba ya Gossip Unlock nzima, mimi nimekuja front kuwatakieni birthday njema, lakini pia maisha mema yenye baraka tele pia. Naitwa Samba, mimi hapa nilokuishiwe birthday njema.
See you tomorrow, it's another beautiful day.